Hii ya leo karibu kwenye taarifa za yanayojiri, tukianza na kule eneo la Embu ni kwamba mahakama ya Embu imeagiza mshukiwa wa mauaji ya bibie mwenye umri wa miaka 80 apokee matibabu kwanza kabla ya kusikilizwa kwa kesi ya mauaji inayomkabili. Mshukiwa Timothy Gitonga mwenye umri wa miaka 30 alionekana kushindwa kufuatilia matukio mahakamani huku akionekana akiwa na maumivu. Mshukiwa huyo anashukiwa kumuua bibie Jones Kiringa pamoja na kumjeruhi baba yake Jamle Kwamai ambaye kwa sasa anaendelea kupokea matibabu hospitalini. Hakimu mkuu Tony Kwambai ameagiza mshukiwa kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Itabua hadi mnamo Januari 17 ambapo mahakama itatoa mwelekeo.
Don't think whether I need this person to leave this court premises. Eh? Please. He needs just to go to the hospital.
I have therefore directed that the suspect to be taken to Embu Level 5 Hospital for treatment first before the current application is considered. In the meantime, he will be held at Itabua Police Station. We'll have the same mention on 17th of this month, Monday.
Na uongozi wa chama cha wafanyikazi wa vyuo vikuu UASU umeshinikiza serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu pamoja na Tume ya Elimu ya Vyuo Vikuu kuchunguza ubora wa elimu inayotolewa katika Chuo Kikuu cha Kirinyaga. Hii ni baada ya kubainika kwamba wahadhiri chuoni humo wanalazimishwa kufunza masomo 7 kwa kila muhula.